Habari zenu wanabunge. Kwanza niko katika masala ya Natembeya na Orengo, kwa sababu ndugu zangu wengi wanalumba kuhusu, wanasema Natembeya hajafanya hivi, Orengo hajafanya hivi. Ndugu zanguni, nafikiri Mr. Speaker amezungumza hapa, lakini pia amesahau kwamba unapokosoa serikali huwa unaandamwa na magavana hawa wote. Tuangalie baina ya Orengo na ndugu yetu Natembeya ni watu wa mrengo gani? Wa Babu. Na huyu Babu kawaida, ukiwa wewe ni gavana wake lazima uwe ukikata kule. Tuliyaona kwa naam Raila,
Mheshimiwa Profesa, Babu ni nani? Taja kiongozi na jina lako.
si babu yangu, kwani vipi?
Order, Mheshimiwa Profesa.
Haya, Mheshimiwa Amolo Raila Odinga.
Raila J. Okay, proceed, Mheshimiwa.
Kwa hivyo tuliyaona hapa matokeo kwa gavana wetu Ali Hassan Joho wakati wa alipokuwa kwa gavana, tulikuwa tukilia sana. Hata wabunge walikuwa tukiwafuata sema do Raila iwaja sisi tuende mpaka tuchange. Mpaka ule women rep wa Nairobi aliwahi kumfuata Mike Sonko alipokuwa ni gavana, ataka pesa Raila iwaja wapi? Iwaja Nairobi. Lazima upeleke chao chao. Kwa hiyo mimi sioni ajabu magavana wa ODM kulia kwa Raila. Kwa hivyo Orengo akaperform asiperform, kwa sababu yeye ni kiungo muhimu kwa ODM. Kesi ngapi amezifanya kwa ODM? Na Natembeya anajua kwamba hawa jamaa hawatoboi Raila na nini na Ruto hawatoboi. Tukija tena masuala ya pesa, serikali deni ni kubwa. Ndugu zangu, nafikiri kuna kipindi Rais William Ruto aliwahi kusimama katika mihadhara akasema wameanza kulipa madeni. Wamelipa pesa ngapi? Aliwahi kuzungumza William Ruto kwamba madeni wanaanza kulipa, na huku deni linakuwa jingi. Sasa ndio yale wananchi wanasema rais muongo, rais muongo. Mimi rais anataka niambia nini mpaka niechuje mara tatu? Katika maneno masuala matatu ya rais, moja ndio nachuja, siwezi kuyabeba yote. Tukija masuala ya NGCDF, NGCDF ilitolewa kisiasa. Kinini? Kisiasa, kwa sababu Kibaki alikuwa kwa nguvu nyingi, amewapatia mawaziri na wabunge ili wananchi wapate nini? Wapate huduma. Lakini ni tofauti na sasa. Alipotoka Kibaki, rais aliyefuata ni nani? Aliyefuata huyo mpaka sasa. Kwa hivyo NGCDF kweli ipatiwe wabunge, lakini kuwe na uwazi. Wakati wa Kibaki ulikuwa wabunge wanafanywa auditing, wanajulikana waliofuja. Sasa hii hakuna. Na wao wabunge wamemsoma William Ruto, wamemsoma kwa sababu Rais William Ruto anawatumia wabunge kwa mambo yake ya kisiasa.
Summarize, summarize.
Nikimalizia kwamba NGCDF haiwezi ondolewa, na ikiondolewa Rais William Ruto na Raila wanaimpichiwa wao, kwa sababu hawa walitumika kumwimpichi Gachagua. Sasa ndio kaona juzi ndani ya bunge wabunge wanataka kumla nani?
Mheshimiwa Profesa, unapokaa katika bunge ongea kitu.
John Mbadi.
Raila amepichiwa kwa cheo gani?
Sasa akimpichiwa Ruto ni nani? Akimpichiwa Ruto ni nani?
Summarize, Mheshimiwa Profesa.
Mimi nikimalizia masala ya kaunti, kwamba hizi kaunti kupewa pesa magavana nao wapiganie, kwa sababu pia tumeona wabunge wengi waliopewa pesa za NGCDF. Kwa mfano mbunge wa Mvita, niko na ithibati, mbunge wa Mvita katika primary moja hapa Makande Primary, vyoo haviangaliliki vya wanafunzi. Hapa niko na nimetoka pale asubuhi kupiga picha hizo vyoo hapa, vyoo haviangaliliki, na ukienda utaambiwa ziko pesa za NGCDF kwa nini? Kwa hudumikia wanafunzi vyoo. Sasa huyu mbunge kazi yake bungeni hazungumzi, wanafunzi vyoo tabu.
Order, Mheshimiwa, hiyo sio mada, Profesa.
Kwa hivyo sisi tuna shida sana na hizi pesa za NGCDF,
Uko nje ya mada, Profesa. Mheshimiwa President, summarize.
sije kwa sababu hizi pesa za NGCDF zajenga vyoo bosi.
Asante. Your time is over, Mheshimiwa Profesa. Asante.